Ya Mtakatifu Maximiliano Kolbe, padri na shahidi. Mtakatifu Maria Maximilian Kolbe, maisha yake yanadhihirisha kwa kina dhamiri za imani, utii na msamaha ambao tutasikia katika somo la Injili leo. Kanisa linatualika kuadhimisha sikukuu hii ya huyu mtakatifu kwa kuwa yeye anatoa ushuhuda wa kina wa upendo na uaminifu wa Kikristo. Historia ya maisha yake inang'aa kama mwanga wa matumaini na kujitolea. Kama tunavyofahamu, alikuwa ni mmoja wale wafungwa wa wakati wa vita vile ambavyo Hitler alikuwa anapinga wanaosaidia wanaoishi na Wayahudi, naye alikuwa ni mmoja wa wafungwa hao huko Auschwitz. Na kulikuwa kuna watu walikamatwa kutokana na kwamba kuna mmoja alitoroka. Kwa hiyo baadhi ya wafungwa walitolewa tu basi, na kwamba hao wangekufa kwa njaa. Na mmoja wa wale wafungwa alikuwa na watoto, akalia sana, na Maximilian Kolbe akajitolea yeye badala ya yule mwingine, na alikuwa tamfahamu. Ni upendo wa hali ya juu, majitoleo ya hali ya juu. Basi anatualika kwa mashujaa. Na yeye alikuwa na mapendo makubwa kwa Yesu, mapendo makubwa kwa mwanzilishi wa shirika lake Francisco. Alikuwa ni Francisco, na pia alikuwa na mapendo makubwa kwa Mama Maria. Alikuwa na mapendo haya matatu makubwa, na maisha yake yaliongozwa na hayo mapenzi matatu. Ndio ilikuwa ndio siri ya ushujaa wake. Na mara nyingi alipenda kurudia rudia kwamba upendo pekee ndio huumba. Usemi huo aliupenda sana, upendo pekee ndio huumba. Na kwa kweli hakuna zaidi ya upendo. Upendo ndio unaotuwezesha kutoa msamaha kwa wanaotukosea. Basi tunapoadhimisha sikukuu hii, tuombe neema ya kumwiga Mtakatifu Maximilian Kolbe ili tuweze kuwa vyombo vya huruma ya Mungu isiyo na kikomo na msamaha katika ulimwengu unaohitaji msamaha sana. Na tukumbuke daima deni kubwa la dhambi ambayo Mungu ametusamehe, na tupende basi kushirikisha upendo huu, msamaha huu tuliopokea kwa Mungu kwa ndugu zetu. Tupende kuwasamehe wengine kwa dhati, kusamehe wengine kutoka moyoni, ili tusiruhusu chuki ikue katika kati yetu na wanaotukosea. Hata kama ni vigumu kusamehe, tutambue kwamba Mungu anaweza kusamehe. Hakuna ambacho Mungu hawezi. Basi tuwakabidhi wale ambao wametuumiza ili Mungu awasamehe. Basi kwa kuwa sisi ni dhaifu na mara nyingi tunashindwa kusamehe, tuanze kwa kuomba msamaha kwa kushindwa kusamehe.